The source of true prosper
Chanzo cha mafanikio
is to obey God.
ni kumtii Mungu.
Chanzo cha mafanikio ya kweli
The source of true prosperity
ni kumtii Mungu.
is to obey God.
That is the message of today.
Huo ndio ujumbe wa leo.
We have two scriptures.
Tunayo maandiko mawili.
The first scripture is from the book of Deuteronomy,
Andiko la kwanza linatoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati
chapter 28,
sura ya 28
verse 1 up to verse 14.
mstari wa kwanza mpaka wa 28.
The second scripture is from the third John, the third letter of John,
Andiko letu la pili linatoka waraka wa tatu wa Yohana
chapter 1, verse 2.
sura ya kwanza mstari wa pili.
Nowadays,
Siku za leo
many people are struggling to find success.
watu wengi wanahangaika kutafuta mafanikio,
Even the people of God, they struggle to get success.
hata watu wa Mungu pia wanahangaika sana kutafuta mafanikio.
Watu wengi wanahitaji mafanikio leo,
Many people today need success,
na si vibaya kufanikiwa.
and it is not bad to succeed.
It's not bad thing to succeed because when we are looking the scripture, the third letter of John,
Sio kitu kibaya kufanikiwa, kwa sababu tunapoangalia maandiko, waraka wa tatu wa Yohana
chapter 1 verse 2,
sura ya kwanza mstari ule wa pili,
neno hili linaonyesha kwamba
this word of God shows us that
it is ambition of our God
ni shauku ya Mungu wetu kuwaona watu wake wakifanikiwa.
to see his people are succeeding. Are we together?
Tuko pamoja?
That is an ambition of our God.
Hii ndiyo shauku ya Mungu wetu.
We are not born to live poor life.
Hatujazaliwa kuishi maisha ya umaskini.
That is not the goal of or the purpose of our God.
Huo sio mpango wa Mungu wetu.
He needed to see everyone
Anahitaji kumwona kila mmoja ambaye amempokea Yesu
who received Jesus as his or her savior succeed in this life.
kama mwokozi wake akifanikiwa kwenye maisha haya tunayoishi.
But the contradiction is,
Lakini mgongano uliopo ni kwamba
when you are talking about prosper,
unapoongelea mafanikio,
many people think about wealth.
watu wengi wanafikiri kuhusiana na kuwa na mali nyingi.
Yaani unapozungumzia kufanikiwa,
When you talk of success,
watu wengi akili yao
many people think
inawapeleka kuwa na mali nyingi.
their brain directs them to having wealth.
They are thinking about owning cars,
Wanafikiri juu ya kumiliki magari,
owning much money.
kumiliki fedha nyingi, lakini
But when we are looking the Bible,
tunapoangalia Biblia
it doesn't mean that
haituelezi kwamba
when you have much money or when you have wealth,
unapokuwa na fedha nyingi ama unapokuwa na utajiri ndio umefanikiwa.
you are succeed. Are we together?
Tuko pamoja?
So the message of today
Hivyo somo letu la leo, ujumbe wetu wa leo,
intended to show us the intention of our message
kusudio la ujumbe wetu ni kutuonyesha kwamba sisi kwamba ni nini mafanikio,
is to show us what is success. What does it mean when we are talking about success?
inamaanisha nini mafanikio tunapozungumza kwa habari ya mafanikio.
Hilo ndilo kosa la watu wengi.
That is the error of many people.
Kwa hiyo watu wengi wameambatana na kutafuta mali.
Many people has abided themselves in seeking properties.
Wengi wamemwacha Mungu
Many have left God
kwa sababu wanafikiri kuwa na majumba mengi, kuwa na fedha nyingi, kuwa na magorofa
because they think that having many houses, having many money, much money, having many blocks
ndiyo kufanikiwa.
is to succeed.
But my friend, unaweza ukawa na hivyo vyote
Lakini ndugu yangu, you may have all those things,
lakini bado hujafanikiwa.
but you are not succeeding.
So what is succession?
Lakini nini maana ya mafanikio?
Mafanikio ni nini?
What is success?
What does it mean, succession? Tunaposema
Inamaanisha nini mafanikio?
katika muktadha wa Mungu.
In the God's perspective.
Are we together?
Tuko pamoja?
Tunaenda pamoja?
Are we going together?
Okay. Before proceeding, let's look at the meaning of succession in God perspective.
Kabla ya kuendelea, tuangalie maana ya mafanikio kwa muktadha wa kimungu.
Kwa mtazamo wa Mungu. Unaweza usiwe na mali nyingi, lakini umefanikiwa.
You may not have many properties, but you have succeeded.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So mafanikio ni nini? What is prosper?
So what is success or prosperity?
Tunasema ni kuishi maisha ya utosherevu,
We say that is living the life of fullness.
Kuishi maisha ya utosherevu ndani ya kusudi la Mungu.
Is living the life of fullness In the God's purpose.
You can be with many wealth,
Unaweza kuwa na mali nyingi, lakini
but you are not happy.
Hauna furaha.
Watu wengi wana mali lakini zinawatesa.
Many people have properties, But those properties tormented them.
So in the context or perspective of God, mafanikio ni kuishi maisha ya utosherevu ndani ya kusudi la Mungu.
Katika muktadha wa Mungu, prosperity or success is living the life of fullness Within God's purpose.
Let me tell you one thing, my friend.
Nikwambie jambo moja, ndugu yangu,
Many wealth
mali nyingi au tajiri nyingi bila nafasi ya Mungu si chochote.
without the presence of God is Yani ukiwa na mali nyingi lakini uko nje ya uwepo wa Mungu,
When you have many properties but you are outside God, It's nothing.
kwa mafanikio ya kweli kuishi maisha ya utosherevu ndani
So true prosperity is living the life of fullness within God's purpose.
Another meaning ni kufurahia baraka za Mungu
Tafsiri nyingine is being happy with the God's blessing
hadi kikombe kifurike.
Until the cup is full.
Kuishi kwa furaha kwenye baraka za Mungu
Is living joyful within the ambit of the blessings of God Until the cup is full.
mpaka kikombe kifurike. Slow. Eh? Riki kidogo kidogo.
God blesses slowly.
Ni kupata kibali kwa Mungu
Is getting favor
from our God,
kutoka kwa Mungu.
Kitu ambacho kinafanya kila ukifanyacho kifanikiwe.
A thing that make everything you do to prosper or succeed.
The word of today,
Neno la leo
it intend to show us
linakusudia kutuonyesha
what is prosper
mafanikio ni nini
and how we can succeed in the presence of God.
na namna gani tunaweza kufanikiwa Tukiwa ndani ya Mungu, tukiwa kwenye uwepo wa Mungu.
Watu wengi wana baraka, Wengi wamemwacha Mungu katika dunia ya leo kwa sababu ya kuelewa tofauti the meaning of success.
Many people have blessings. Others have left God in today's world because of understanding different The meaning of success.
Kwa wengi wamekimbilia majumba,
Others have run for houses.
Wamekuwa wabinafsi kwa kujirundikia mali nyingi,
They have been self for holding many property, many wealth, thinking that that is success, Lakini si kitu.
wakifikiri kwamba hayo ndiyo mafanikio, but is nothing. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because of time, let me give you the principles to consider in order to get the true success.
Kwa sababu ya muda, nikupe sasa kanuni za kuzingatia Ili upate mafanikio ya kweli.
As I started to say, many people nowadays, they think about success.
Kama nilivyoanza kusema, watu wengi siku za leo Wanafikiri kuhusiana na mafanikio, Wanafikiri kuhusiana na kufanikiwa.
They think about prosper. Wengine hata hawaji kanisani.
Others are not even coming to church, Hawaji hapa Wakitafuta mafanikio.
They are not coming here. They are finding succession. So you have to know that
Lakini unapaswa kujua kwamba
the succession without the presence of Lord is nothing.
mafanikio bila uwepo wa Mungu Si kitu kabisa.
Are we together, my friend?
Tuko pamoja, rafiki zangu?
So the thing to consider is to make sure that you are finding succession under the presence of God.
Vitu vya kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unatafuta mafanikio Lakini ndani ya uwepo wa Mungu.
That's why Jesus told his disciples, make sure that you give your God the first chance and the rest
Ndiyo maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba hakikisheni mnampa Mungu wenu nafasi ya kwanza na vingine vyote
God will provide for you.
Mungu Atawapatia ninyi.
Are we together?
Tuko pamoja?
But today, even the men of God,
Lakini siku za leo hata watu wa Mungu Wamebadilisha hili,
they changed this. They starting with their own business.
Wanaanza na biashara zao wenyewe kwanza, Wako bize na biashara zao na mambo yanayomhusu Mungu wetu Hawayajali tena.
They are busy with their own business. And the things concerning our Lord, they don't care. So our God is God of principles.
Mungu wetu ni Mungu wa kanuni, wapendwa.
Even the blessing from God, it comes according to the principles of God.
Hata baraka kutoka kwa Mungu zinakuja Kulingana na kanuni za kimungu.
May you clap your hands for Jesus.
Unaweza Kumpigia makofi Mungu wetu.
Are we together, my friend?
Tuko pamoja, ndugu zangu?
I'm teaching, I'm not preaching.
Ninafundisha, sihubiri. Samanini sana.
Wanapenda kufundisha sana.
I love teaching so much than preaching.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is the important things you have to know.
Hivyo ndivyo vitu vya msingi unapaswa kufahamu
That even a blessing of our Lord comes according to his principles.
kwamba hata baraka za Mungu wetu zinakuja kulingana na kanuni zake.
Hakuna mafanikio bila kanuni.
There is no success without principles.
Hata mafanikio ya Mungu yanazingatia kanuni za Mungu.
Even God's success respects principles.
Are we together?
Tuko pamoja?
My friend? So let me give you the principles or things to consider in order to receive blessing or to succeed in the presence of God.
Nikupe sasa kanuni au vitu vya kuzingatia ili wewe uweze kupokea baraka kutoka kwa Mungu au kufanikiwa katika uwepo wa Mungu.
The first principle, as we seen on the book of Deuteronomy,
Kanuni ya kwanza, kama tulivyoona katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari ule wa kwanza
chapter 28, verse 1 up to verse 14.
mpaka mstari ule wa 14.
The main principle here is to obey God and His words.
Kanuni kuu hapa ni kumtii Mungu pamoja na neno lake.
To obey our God and His word.
Kumtii Mungu wetu pamoja na neno lake.
That's why God told His people, the people of Israel, in this scripture, that I will bless you many blessings if you will obey my words.
Ndiyo maana Mungu aliwaambia watu wake, watu wa Israeli, kwenye maandiko haya kwamba nitakubariki baraka nyingi kama utatii neno langu.
So no blessing will come to our life
Hakuna baraka zitakuja kwenye maisha yetu
without obedience.
bila utii.
Wapendwa, utii wa neno la Mungu
Abiding with the God's way is very important.
ni muhimu sana. Most of us,
Watu wengi leo, watu wengi miongoni mwetu tunashindwa kupata hili.
we miss this. That's why
Ndio maana
we cry every time.
tunalia kila wakati, tunaomba, tunaomba, tunamwomba Mungu atupe mafanikio, lakini siri
We pray about it. We are asking God. But the secret issue which the Holy Spirit intended to you today to know is about obedience
ambayo Roho Mtakatifu ambaye anaikusudia leo ili ufahamu ni utii
of God is and His word.
Ni utii wa Mungu pamoja na neno lake.
This is the foundation of all blessing to the people of man.
Huu ndio msingi mkuu wa baraka zote za watu wa Mungu.
Watu wote wa Mungu, hata tukirudi kwa kina Ibrahimu, walipokea baraka kwa sababu walikuwa ni watii.
All God's people. Even if we started from Abraham, they received blessing because they obeyed God.
Walitii Mungu. They obeyed his principles.
Walitii kanuni zake.
Walitii kanuni za Mungu. That's why
Ndio maana
they were blessed.
walibarikiwa.
Are we together?
Tuko pamoja?
Obedient
Kutii, kuwa watii mbele ya Mungu.
God. So obedience is
Hivyo utii
and everything.
ni kila kitu kwenye mafanikio.
The second principle,
Kanuni ya pili,